Sioni papumziko, nikimbilie wapi? Sioni pa kushika, giza limetanda. Najua siku moja yote yatatoweka. Yesu atafuta machozi.
Aggrey Frank Mwanri alizaliwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2001. Alizaliwa katika hospitali ya Huruma wilayani Rombo, hapa tu karibu. Aggrey Frank Mwanri alipata ubarikio akiwa mtoto na alibarikiwa mwaka 2003 katika makambi ya TPC Moshi vijijini. Aggrey Frank Mwanri alipata huduma za kiroho na alibatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkuu Rombo mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2014. Kijana Aggrey Frank Mwanri alisoma shule ya msingi Huruma kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2012 alipohitimu darasa la 7. Na mara baada ya kuhitimu elimu hiyo ya msingi alijiunga na sekondari ya Ungwasi kwa masomo ya sekondari kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2016. Aggrey Frank Mwanri wakati alipokuwa katika mtihani wake wa kidato cha 4, kabla hajaumaliza mtihani huo, alitoweka na kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Jitihada kubwa mno zilifanyika pamoja na maombi katika kumtafuta, lakini hakuweza kupatikana. Lakini kwa bahati iliyo njema, kwa njia ya maombi hayo, huenda Mungu alisikia akatoa jawabu. Mwaka 2021 Aggrey alipatikana katika mitandao ya kijamii, ingawa wakati wote huo hakuwahi kufika nyumbani. Na alipopatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, tulichukua juhudi za kumtafuta ikiwa ni pamoja na wazazi wake. Tulijaribu kumpigia simu, hakupokea. Lakini baadaye alijibu kwa message. Kamjibu baba, kamjibu mama, akawajibu na marafiki zake wengine ambao walikuwa wanamtafuta. Akawaambia niko hai. Juhudi zilipokuwa zinaendelea kumtafuta, kwa bahati aliweza kuongea kwa simu na mama, lakini hakumwambia mama niko mahali fulani, na akamtuliza mama yake aendelee kumwombea. Nami kama mzee wake wa kanisa nilienda mpaka Dar es Salaam kumtafuta, maana katika mazingira ambayo alikwenda Aggrey ni Dar es Salaam pamoja na Arusha. Lakini kwa message juzi tu kama miezi miwili iliyopita aliandika message nikaiona, akasema sasa nitakuwa Arusha. Lakini kwa kichekesho kidogo akasema nitatumia jina la Freddy. Nikaona kama anatania tania tu hivi, sikutilia maanani.
Lakini ndivyo alivyofanya Aggrey. Na alipofika Arusha, aliishi katika chumba chake cha kupanga akiendelea na shughuli zake za ujasiriamali. Lakini alikuwa na malengo. Aliniambia, sitaki kurudi kama nilivyokuwa, nataka kurudi nikiwa si wa kawaida. Hivi ndivyo alivyorudi Aggrey. Aggrey alikuwa akijishughulisha kazi yake na shughuli za ujasiriamali, na tangu wakati huo akiwa katika mkoa wa Arusha na Dar es Salaam hadi mauti ilipomkuta, alikuwa akikaa maeneo ya Unga Limited Arusha. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 huko Arusha ndipo mauti ilipomkuta. Na kifo chake kilimkuta hivi. Tarehe 2 mwezi wa 3 2022, kwa habari ambazo zimepatikana kutoka kwa majirani zake, alijisikia kwamba anaumwa tumbo na hivyo akapelekwa katika hospitali ya Mount Meru Arusha. Alipewa matibabu, akaandikiwa dawa na akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake usiku hakuamka. Asubuhi walipokwenda kugonga mlango wake haukuwa unafunguliwa, maana alikuwa amelala mauti katika kitanda chake. Taarifa zilipelekwa polisi, wakaja wakafungua mlango ule, wakachukua mwili wake kupeleka Mount Meru Hospital. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Aggrey Frank Mwanri. Shukrani zetu tunaomba kwa niaba ya kanisa, washiriki wote wa kanisa la Adventista wa Sabato Mkuu Rombo, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Mkuu Rombo, kwa kuwafariji wazazi hawa kwa hali zote tangu tulipopatwa na taarifa za msiba huu. Shukrani zetu za dhati ziwaendee viongozi wakuu wa maidara na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo kwa faraja walizozitoa kwetu. Lakini mwisho zaidi, shukrani hizi zimwendee mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo kwa kushirikiana pamoja nasi kwa kutoa usafiri na kuwafariji wafiwa. Lakini pia shukurani zetu ziwaendee ndugu, jamaa, marafiki, majirani wote ambao wamekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote cha kuwafariji wafiwa hawa na kujumuika pamoja nasi katika msiba huu. Bwana awabariki sana wote mliokuja. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana atupatie nafasi ya kuzihesabu siku zetu.
Sioni papumziko, nikimbilie wapi? Sioni pa kushika, giza limetanda. Najua